Paula ameamua kuwajibu na kuwatupia dongo wale wote ambao wamekuwa wakimfuatilia na wamekuwa wakimuongelea sana kuhusiana na suala zima la yeye kushika ujauzito. Ujue maneno yamekuwa ni mengi sana kwa Paula na wengi wamekuwa wakimuongelea sana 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 sana. So ameamua kuwajibu na kuwatupia dongo kwamba hatishiki, hababaiki kutokana na hayo ambayo wao wamekuwa wakiyafuatilia. Utakumbuka tangu alipoanza mahusiano na mtu mzima Marioo, tetesi zilikuwa nyingi sana na mambo yalikuwa mengi, maneno yalikuwa mengi, wengi walikuwa wanamtupia vijembe wakisema hawawezi kutoboa wala hawawezi kufika popote. Likaja suala zima la ujauzito, licha kwamba pia amekuwa akikataa kataa na akigoma na hajawahi kuweka wazi, lakini imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo watu wameliongelea sana, suala lake la ujauzito, na wengi wamekuwa wakimtupia madongo. Wapo ambao walimtupia sana madongo kwamba amewaibisha wazazi wake, inawezekana vipi kupata ujauzito kipindi ambacho bado hajaolewa rasmi kabisa. Maneno yakawa ni mengi sana, lakini imeonekana wazi hateteleki na haogopi wala hawazi chochote, na sasa hivi ameamua kuwatupia dongo wapinzani wake kwa sababu ya yale ambayo yamekuwa yakiongelewa kumuhusu yeye Paula na kuhusu vile ambavyo anaonekana. Utakumbuka juzi kati hapa Mange Kimambi alizungumza swala zima la ujauzito na akatoa evidence, lakini Paula amekuwa ni mtu ambaye anakataa sana swala zima la ujauzito, hajawahi kuliweka wazi, na kukataa kwake kuliweka wazi swala zima la yeye kuwa na ujauzito alijaanza leo. Kuna kipindi wakati wanafungua duka lao pale Sinza, yeye na mama yake walipokuwa wamefanya press na waandishi wa habari, alikataa na hakuzungumzia swala zima la ujauzito na akabisha. Kuna siku kupitia posti yake ambayo amewahi kuiposti akawaambia watu pia na akathibitisha kwamba hana ujauzito, kwamba yani mtu usile vizuri, usipendwe na ukaanza kunenepa, basi washakubebesha ujauzito, tayari unakuwa una ujauzito. Ukiacha hivyo pia ashakuzungumza kwamba hana ujauzito, na kama ana ujauzito, ujauzito hujifichi, waendelea kusubiri, licha ya kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kwamba mimba yake imekimbilia kifuani na ndio maana tumbo limekuwa liko flat, alionekani kwamba ni lina ujauzito. Sasa kupitia posti zake mpya ambazo ameziposti, ameposti picha zake kadhaa kama picha tatu ambazo ameziposti, picha zake mpya ameposti, alafu pia kwenye hiyo posti yake ama hizo posti zake kuna slide number 4 ambayo ni slide ya mwisho kabisa kwenye hiyo posti yake ambayo ameambatanisha na hizo picha zake mpya, alafu imeandikwa Ee Mungu, naomba hela tu, walimwengu na wamudu. Unaona hiyo hapo ni meme ambayo imemaliza mwishoni kwamba Ee Mungu, naomba hela tu, walimwengu na wamudu. Sasa hili ni dongo kwa wale wote ambao wamekuwa wakimdiss na wakimuongelea na wakimsema kuhusiana pia na yeye kuwa mjamzito. Utakumbuka hata juzi hapa Mange Kimambi ametoa evidence za kutosha Paula alipokuwa yupo clinic. Siku ya kwanza alikuwa ameongozana na mama yake, lakini baadaye akawa ameongozana na bibi wake ambaye ni Marioo. Hizi ni video clip ambazo Mange alikuwa ameziposti na kuthibitisha kwamba haka katoto jamani kweli kana ujauzito, licha ya kwamba kameendelea kukataa na licha ya kwamba kameendelea kubisha. Lakini hata kwenye comments ya Mange Kimambi kwenye ile posti ambayo Mange aliposti, Paula akaenda kuweka comments pale na akimtaka Mange kama bibi yake ambaye yuko nchi za nje atamuagizia baadhi ya vitu ili amnunulie mjukuu wake, na Mange akakubali na akafurahi na akasema sawa mwanangu, mimi kama bibi wa mtoto wako nipo hapa na nitafanya juu chini ili hivyo vitu viweze kupatikana na nitakununulia vitu ambavyo hakuna mtu yeyote amewahi kutumia kwa hapo Tanzania, wewe utakuwa ni wa kwanza. So ile comments ya Paula ilikuwa imeonyesha wazi kwamba amekubali kweli yeye ni mjamzito, licha ya kwamba ameendelea kubisha na licha ya kwamba ameendelea kukataa hizi taarifa za yeye kuwa mjamzito. Ni kama vile anaingia alafu anatoka, anakuja anapotea. Umeona? Anakuja anapotea. Hizi ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana na ni vitu ambavyo vipo vimetokea na ni vitu ambavyo kimsingi Paula ameendelea kukazia kazia juu ya swala zima la yeye kuwa mjamzito, na hili swala la mimba amekuwa akiendelea kulikataa day after day, lakini amewatupia dongo wale wote ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia na kumsema kuhusu ujauzito wake. Wapo ambao wanasema kwamba ujauzito wake yeye umekimbilia kwenye maziwa na ndio maana anaonekana hivyo, licha ya kwamba amekuwa bado ni so cute, so pretty. Kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba amepoa, ametulia, sasa hivi ni kama vile amechina, so saundi wala hana yale matashtiti. Wote wale walikuwa wanamsema, ila Mange Kimambi juzi baada ya kuja kuposti hizo evidence ambazo alikuwa ameziachia kupitia ukurasa wake wa Instagram, na aliachia bila kwenda kupeleka kwenye app, kama ambavyo tunaelewa dada wa taifa amekuwa akiwataka watu wake kwenda kwenye app ili pia na yeye apate chochote. Sasa kwa ile confirmation ambayo aliifanya Paula ya kumwambia kwamba wewe kama bibi yake, yani nitakuagiza baadhi ya vitu uvilete huku ili mjukuu wako aweze kuvipata. Watu wakaendelea kukubali kwamba okay, kumbe ni kweli Paula ni mjamzito na ana ujauzito, ila anaendelea tu kuficha. Hizi ni taarifa ambazo zipo tu, ila ameamua kuwatupia dongo hao wote ambao wanafuatilia ujauzito wake na kuendelea kumfuatilia. So kupitia hiyo posti yake ambayo ameiposti, ni anadhihirisha kwamba hatishiki na wala hateteleki kwa maneno ya watu ambayo wamekuwa wakimuongelea. Hayo maneno hayamtishi wala hawezi kutikisika na wala hababaiki. Amemjibu Mange Kimambi na ndiyo maana ameposti hiyo meme mwishoni ikisema Mungu naomba hela tu, walimwengu nawamudu, kwa maana ya kwamba anawamudu wote wakina Mange Kimambi na hawamtishii kwa lolote, licha ya kwamba wamekuwa ni waongeaji, wamekuwa ni wasemaji sana, ila yeye hatishiki na wala haambiliki wala hatetemeki kwa lolote lile pale. Walimwengu wote wanawamudu, hususan Mange Kimambi ambaye amekuwa akimfuatilia sana, akiendelea kutoa taarifa zake na kuziexpose juu ya swala zima la ujauzito wake na wale wote ambao wanaosema kuhusu muonekano wake kwamba sasa hivi amebadilika na ujauzito, licha ya huo muonekano wake ambao ni kweli unaonekana wazi kwamba ana ujauzito, ila yeye ameendelea kugongelea msumari na kuendelea kukataa hicho kitu ambacho ameendelea yeye kukikazia kwamba hana ujauzito na wala haipo hivyo. Sijui ni kwa nini Paula ameendelea kuficha hizi taarifa licha ya kwamba everybody anafahamu kwamba Paula ni mjamzito, lakini mwisho wa siku yeye ndiye ambaye anatambua na yeye ndiye ambaye anajua kama ni kweli ni mjamzito ama la. Lakini kupitia hizo posti zake na hiyo posti yake ya mwisho anasema kwamba hajali wala hawazi, na mwisho wa siku anaendelea kutamba kwamba ananona, kwa hiyo hateteleki wala hatishiki na yeyote yule ambaye amekuwa akiendelea kusema kwamba yeye ni mjamzito. Kwa hiyo taarifa za ujauzito hazimbabaishi. Kwa kifupi, ameamua kuwatembezea shiti ama kuwapa dongo hao wote ambao wamekuwa wakifuatilia maisha yake. In case kama ndo kwanza kwa mara yako ya kwanza unaitazama hii, inaitwa Marjo Media, na mimi ambaye nazungumza hapa na nakuletea ma updates mbalimbali naitwa Mshomari mtoto wa